Mtazamaji wa T Media, hii ni Gospel Info na Natasha Mkama. Kama kawaida kwenye Gospel Info nawaleteeni mastori kibao yanayojiri katika tasnia hii ya muziki wa Injili Tanzania, lakini pia nikiwaleteeni mastori yanayohusu waimbaji wa muziki wa Injili. Leo nakuleteeni star huyu wa muziki wa Injili Tanzania, Ambwene Mwasongwe. Sidhani kama kuna mtu ambaye amfahamu Ambwene Mwasongwe. Ambwene Mwasongwe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambazo zimeweza kugusa maisha ya watu wengi sana. Kuna watu waliachika, lakini aliposikia nyimbo yote ya Ambwene Mwasongwe alipata faraja. Kuna mwingine alikuwa anaumwa, lakini aliposikia nyimbo yote ya Ambwene Mwasongwe aliweza kupata nguvu na afya njema. Kwa hiyo Ambwene Mwasongwe, aina ya uimbaji wake umeweza kuwagusa watu wengi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama tunakumbuka, Ambwene Mwasongwe albamu yake ya tatu ni ya Misuli ya Imani, ambayo hii bwana, sidhani kama kuna mtu anaweza akaisahau hii albamu ya Misuli ya Imani. Ni albamu ambayo imegusa maisha ya watu wengi sana, imeinua watu wengi, imefariji watu wengi sana. Ambwene Mwasongwe mimi sijawahi kuona ashuke kihuduma hata siku moja. Ni mtu ambaye namuona anasonga mbele kwa mbele, siku hadi siku, anazidi kufanya vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Injili Tanzania. Na kumbuka kuna mchungaji mmoja pia aliwahi kusema kwamba sijawahi kuona Ambwene Mwasongwe anashuka kihuduma, lakini pia kijana huyu bwana ni mtu mnyenyekevu sana, wala si mtu wa kujikweza. Na ni kweli Ambwene Mwasongwe kwa kweli, kwa namna ambavyo mimi namfahamu na watu wake wa karibu wanavyosema, si mtu wa kujikweza, ni mtu mnyenyekevu sana. Tumeweza kuona mwaka 2020 Ambwene Mwasongwe aliweza kutimiza miaka 20 ya huduma yake toka aanze kuimba. Na Ambwene Mwasongwe aliweza kufanya ibada kubwa sana ya shukrani, na aliweza kualika watu mbalimbali ambao waliweza kuguswa na nyimbo zake zote toka ameanza kuimba. Kwa hiyo aliweza kufanya ibada na watu ambao waliguswa na yeye na aina ya uimbaji wake, waliguswa na nyimbo zake. Kuna watu walipona, kuna watu walibadilika kimaisha, na aliweza kushiriki ibada hiyo na watu wa namna hiyo. Aliweza kushiriki ibada hiyo na mashabiki wake kwa kweli. Na pia tunamuona mwaka huu yuko kivingine zaidi. Yaani kila siku mimi bwana mwimbaji huyu mimi ananitia nguvu sana kwamba huyu ni mwimbaji ambaye sijui hata nimfananishe na nani, kwa sababu ni mtu ambaye anabadilika kila siku, kila siku yuko mpya, na mwaka huu pia naona anazidi kuwa mpya. Tumeona amekuja kivingine na nyimbo zake mpya, na kuna nyimbo zake kadhaa ambazo zipo tayari YouTube ambazo zinafanya vizuri na watu wengi kwa kweli wamezipokea kwa uzuri sana. Ukiangalia hata comment zake kule, comment za mashabiki wake kule YouTube, kwa kweli ni watu ambao wameguswa sana, hasa kipindi hiki cha kuelekea Pasaka. Kuna hii moja ambayo inaitwa Nimeachilia na nyingine inaitwa Nifundishe Kuomba. Hii bwana, kuna watu kadhaa ambao nimeongea nao, yani anakuambia hii Nifundishe Kuomba mimi naisikiliza asubuhi, mchana, usiku, ni nyimbo ambayo imenigusa sana. Kwa hiyo amekuja na nyimbo ambazo zinaenda kugusa tena maisha ya watu. Ambwene Mwasongwe ameweza kufanya korabo na waimbaji wengi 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 tu, lakini baadhi labda naweza nikawataja. Aliweza kufanya korabo na Dr. Ipyana, Boaz Danken, Paul Clement, Zabroni Singers na wengine wengi. Kwa hiyo si mtu wa kujikweza, na amefanya korabo na watu wengi sana na anafanya vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa T Media, kama bado hujasubscribe, nikusii hebu subscribe channel yetu ya T Media ili uweze kupata kujua mengi zaidi na zaidi yanayohusu Ambwene na waimbaji wengine wa muziki wa Injili Tanzania.